Walikuja kuomba namba, hawajafanya hata communication na service provider. Mwaka wa jana mwezi wa 4. Na bado hapa mnasema kuna mkuu wa kitengo anayehusika na call center. Hivi mnajua wananchi wanavyoumia wanapopiga simu alafu hiyo simu it goes unattended. Yaani mtu amepiga simu, kwanza amekatwa hela yake. Unajua anakatwa hela akipiga simu? Anakatwa hela yake. Hapo pamoja na kukatwa hela yake, huduma aliyokusudia kuipata haipati. Do you know how painful it is? Katibu mkuu, si tulikuja mwaka jana tukaahidiwa mambo yatakuwa mwemele. Na ni kweli. Na ni kweli, baada ya muda tuliona improvement. Mahali fulani tukaanza kupata na tuzo, customer service imeongezeka. Hawa watu ni kama ile pendulum ya tulikuwa tunafundishwa physics. Ili wawe kwenye oscillation lazima wakutane na mtu wa kuwafanya kila wakati. Niliwaambia TANESCO hamwezi kulala. Sikuwahi kuambia hivyo. Mmeanza kulala. Hivi mnajua uzuri wa huduma unaanzia kwa mpokeaji wa huduma. Ukienda hotelini, mapokezi wa pale ana determine hiyo hoteli na service gani. Mtu anapopiga simu anajua seriousness ya TANESCO kwa simu anayopiga hapa. Leo haipatikani. Nikimpigia manager wa mkoa nikamwambia kuna tatizo mahali fulani, ndani ya muda mfupi amesharekebisha. Actually mimi nawaamini mameneja wangu wa mikoa kuliko nyie hapa. Sasa hatuwezi kukubali bwana mwaka mmoja, sio? Jambo lenyewe linabaki vile vile. Tafuteni uongozi mpya muweke hapa. Nipate hiyo taarifa in a week time. Nataka hapa pasukwe upya. Pasukwe upya, nataka nione wananchi wanahudumiwa. Basi.